Haya, taarifa kutokea ndani ya kikosi cha Young Africans zimeweka wazi kwamba Yanga yeyote ndani ya kikosi anaweza kuweza kuuzwa, na hii sio kwa mujibu wangu, bali ni kwa mujibu wa moja kati ya watu ambaye ni mwenyekiti wa kamati masuala ya usajili ndani ya kikosi cha Yanga. Namzungumzia injinia mwenyewe mtaalamu Hersi Said ambaye amenukuliwa na kueleza kwamba hatuwezi kuwabania wachezaji hata kidogo. Yeyote atakayepata nafasi kutoka tutamwachia. Hatuwezi kuwabania wachezaji hata kidogo. Yeyote atakayepata nafasi tutamuachia. Ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa ndani ya kikosi cha Yanga, na issue ni kuhusiana na Fiston Mayele ambaye amekuwa anatajwa kuweza kuuzwa au kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga, na hizi taarifa zimekuwepo sana kwa hivi sasa zikimhusisha mchezaji huyo kuweza kuondoka. Karibu sana kwa kusubscribe, utakuwa mtu wa kwanza kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo, na kukumbusha uweze kujiunga kwa ku subscribe kama bado hujafanya hivyo. La asante na big up kwa kila mmoja ambaye amekuwa akitufuatilia kwenye taarifa zetu mbali mbali. Sawa, kinachoendelea Jangwani ndani ya Yanga kwa hivi sasa ni kuhusiana na tetesi ambazo zimekuwa zikimhusisha bwana Fiston Mayele, kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana, wamekuwa na msimu mzuri wa kwanza tu ndani ya kikosi hicho cha timu ya wananchi, naizungumzia Young Africans. Sasa uongozi umesema kitu muhimu ni taratibu za kuweza kununuliwa kwa mchezaji ambaye anatajwa ama mchezaji husika zizingatiwe ama lazima ziweze kuweza kuzingatiwa, ila ukweli milango yao ipo wazi kwa yeyote, kwani wataleta majembe mengine ya maana ya kuifanya Yanga iendelee kuwa imara na tishio zaidi, kwamba uhakika kuweza kuleta wachezaji wengine ambao watakuwa ni bora upo ndani ya kikosi cha Yanga. Na kauli hiyo ni imechochewa zaidi na tetesi za kwamba striker Fiston Mayele amekuwa akitakiwa na klabu ya Kaizer Chiefs ya nchini Afrika ya Kusini, japo taarifa hizi mara kadhaa zimekanushwa na mtendaji mkuu pia wa Yanga Senzo, ambaye alisema kwamba hakuna ofa yoyote kwao kutoka South na sehemu nyingine yoyote, yani hawajapokea wao kama viongozi ofa ya timu nyingine yoyote kuhusiana na kuweza kumtaka Fiston Mayele. Lakini kwa upande wa makamu, kwa upande wa mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Yanga, namzungumzia Engineer Hersi Said, amesema kwamba hakuna mchezaji atakayezibiwa riziki yake kama atatakiwa na timu ya nje au klabu nyingine ya ndani, ili mradi taratibu zifuatwe. Yani kama taratibu zitakuwa zimefuatwa, basi wao hawana tatizo, watamwachia mchezaji ataondoka. Hicho ndicho ambacho amekisema. Anasema mpira kwa sasa umebadilika na unahitaji mtu atoke ili kutoa nafasi kwa wengine kuingia na kutoa mfano kwamba walikuwa na kina Simon Msuva, kina Tuisila Kisinda na nyota wengine, lakini wote waliotolewa na wengine walitolewa na wengine wakasajiliwa, yani waliuzwa wachezaji lakini pia wakanunuliwa wachezaji. Anasema hivi, namnukuu sasa engineer, hatuwezi kuwabania wachezaji hata kidogo. Yeyote atakayepata nafasi ya kutoka tutamwachia atoke akajaribu maisha kwingine. Mpira siku hizi ni zaidi ya ajira, ndicho ambacho amesema Hersi Said kuhusiana na dili hilo kama litakuwa linafanikiwa ama maoni ambayo yamekuwa ni mengi kwamba kwa nini wanamuuza, kwa nini anaondoka. Na Engineer Hersi anasema pia walifanya biashara walipomuuza mtu kama huyu Tuisila Kisinda, na amefafanua na kusema kwamba walimuuza Kisinda kwenda RS Berkane kwa kuvuna dola 150,000, ile hali wao walimnunua kwa dola 30,000. Hivyo kwa muda mfupi walinufaika naye, kwani fedha zake zimeweza kuweza kuwaleta nyota wengine ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Dola 150,000 ukizi convert au ukizileta kwenye pesa ya Tanzania ni milioni 347, milioni 347, wakati wao walimnunua milioni 69 kwa mujibu wa taarifa jinsi ambavyo inaeleza kwamba dola 30,000 ukizi convert kwa maana ya pesa ndiyo ambayo aliweza kuweza kununuliwa Tuisila Kisinda, lakini pesa waliomuuza ni milioni 360 na huko. Na anasema kupitia mauzo yake mchezaji huyo mmoja tuliweza kununua mastaa watatu akiwemo Shabani Juma, Fiston Mayele, Jesus Moloko na wanafanya vizuri kwa hivi sasa, anasema Engineer Hersi Said. Kwa hiyo wenyewe wako tayari kuweza kumwachia yeyote atakayekuwa amepata nafasi ya kwenda kucheza kwenye vilabu vingine vyovyote. Na hizi ni taarifa kutokea ndani ya Yanga. Kwa kusubscribe na kukumbusha, utakuwa wa kwanza kuweza kufikia na taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Nikutakia wakati mwema, baadaye tena.
Fiston Mayele kutoka Morogoro baada ya kutetema kwenye uwanja ule wa uwanja wa Manungu. Na baada ya hapo tulikuwa na mkutano na waandishi wa habari ambapo tumezungumzia masuala compliance ya matawi kulingana na kwamba katiba yetu ilikuwa inataka matawi yatimize watu 100. Kwa hiyo tumeishu taratibu za uchaguzi za klabu ya Yanga kuelekea kwenye chaguzi za matawi, lakini yale matawi ambayo yamekidhi vigezo vya kikatiba nayo tumeyatambua kwa kuanza kutoa certificate, na kesho tutaendelea kuanza kutoa certificate kwa matawi takriban 31 ambayo yamekidhi vigezo kwa kuwa na wanachama zaidi ya 100, yani 100 na zaidi. Lakini yote kwa yote, sasa kikosi kimeingia leo kambini kuanza mazoezi kwa ajili ya kujiwinda na mchezo mkubwa dhidi ya KMC. Tunauita mchezo mkubwa huu kwa sababu mchezo ambao umekuwa positioned kwenye siku kubwa pia. Kumbuka kabisa kwamba tarehe 19, tarehe ambayo kwenye historia za duru za kisiasa Tanzania ni siku kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliapishwa kushika kijiti cha kuliongoza taifa hili. Kwa hiyo mchezo umewekwa pale, na sisi tumegundua kwamba umewekwa pale, alafu tunasema kwamba utakuwa ni mchezo maalum, mchezo mkubwa na unakusanya timu kubwa. Kwa hiyo inabidi tujiandae vizuri kuhakikisha kwamba siku hiyo pamoja na kusherehekea mambo mengine, lakini pia ile burudani ya mpira iweze kuisherehesha ile siku yenyewe ya tarehe 19. Na sisi kama wananchi inabidi tutoe burudani ya uhakika ili tuweze kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo, ikiwa ni sehemu ya kuendeleza mbio zetu za ubingwa katika msimu huu wa ligi kuu ya soka ya NBC Tanzania Bara. Na Mwalimu Nabi ameita vijana wake leo, kesho wataanza kempu ya moja kwa moja baada ya mazoezi ya leo, kwamba leo wanarudi nyumbani, kesho watakuwa na mazoezi ya moja kwa moja kuelekea siku ya Jumapili kwenye mchezo wenyewe.
Na hali ya majeruhi yenyewe iko namna gani katika kikosi cha Young Africans? Tumeshuhudia weekend ambayo imemalizika, kulikuwa kuna marejeo ya baadhi ya wachezaji ambao walikosekana kwenye mechi.